Kukosekana kwa soko la mahindi katika msimu wa kilimo mwaka 2014 na 15 umechangia kwa kiasi kikubwa kuporomoka kiuchumi kwa SACCOS za Mahanje na Wino zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Madaba mkoani Ruvuma, hali iliyodaiwa kusababisha baadhi ya wakulima kuyakimbia makazi yao kutokana na madeni waliokopa katika SACCOS hizo. Wakizungumza na Channel 10, viongozi wa SACCOS hizo wamesema mwaka jana wanachama wao ambao ni wakulima walishindwa kurejesha mikopo kwa sababu mazao yao hayakununuliwa kwa wakati na wengine hawakuuza kabisa. Mwenyekiti wa Mahanje SACCOS Arka Mgina ameiomba serikali ya awamu ya tano kutoa kipaumbele kwa wakulima badala ya wafanyabiashara.
Wanakopa hadi kurudi nyumbani. Mahindi yaliozea hapo hapo ofisi ya kijiji chetu cha Madaba cha nyumba. Yaani yaliozea hapo mahindi. Utamfanya nini? Mtu alipeleka mahindi yote pale ya milioni 3, ya milioni 2, yote yameoza pale, tumeyashuhudia wote. Akashindwa kuingia shambani na huko ana deni. Anachokifanya sasa ndio anatisha pia maeneo haya. Yaani soko la mahindi lisipokuwepo, la mazao yetu kwa ujumla, ni hatarisho kabisa kubwa kwa Mahanje SACCOS.
Kwamba WAMS mara nyingi wanahitaji fedha nyingi kwa ajili ya kukusanyia mazao na swala la kununua pembejeo ili waweze kutoa huduma kwa wanachama wa kata ya Wino. Kwa hiyo kwa kutumia mtaji wa ndani ambao ni akiba tu za wanachama, mara nyingi kidogo kidogo huwa inakuwa vigumu, kwa maana ya kwamba ukitoa hela nyingi kwa watu wa AMCOS, basi maana yake mwanachama moja moja anaweza akakosa kupata hiyo huduma. Kwa hiyo kupitia hili tulikuwa tunaomba serikali ijaribu kuangalia namna ya kusaidia hivi vyama vya ushirika, hasa kwa kutoa mikopo ambayo inakuwa na riba nafuu kwa maendeleo ya kata ya Wino.
Umoja wa vikundi vya wakulima AMCOS na WIDA wamesema mwaka huu wamekosa mikopo ya pembejeo za kilimo kutokana na SACCOS zao kukataa kuwakopesha kwa sababu madeni ya mwaka jana hawakuyalipa.
Naomba soko liwe kwa wakati, na hasa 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 yule meneja wa LFA awe makini kupokea vyama vya ushirika, kupokea mazao yao, kwa sababu yule ndio inakuwa kikwazo kikubwa. Wafanyabiashara wapokea mahindi yao kwa haraka, lakini sisi tukienda unaambiwa usubiri kesho, njoo kesho. Ukimwambia basi niandikie barua nikawajulisha wakulima kule kama mahindi haya ununui, anasema mimi siandiki, nenda kawaambie kwa mdomo. Kwa hiyo haya sisi kwa kweli kwa awamu hii hatuyapendezi yarudie tena, hasa kwa amri ya sasa hivi kwamba kazi tu.
Kwa tunaomba serikali nayo inapotangaza kwamba tutanunua mazao kwa wananchi wenyewe moja kwa moja, kweli ilenge wananchi wenyewe moja kwa moja. Lakini utaona anatangaza vile, bado mazao yale yananunuliwa kwa watu wafanyabiashara wakubwa, mwananchi kama mwananchi anashindwa. Kwa hiyo ni tatizo kubwa mwananchi kujikwamua kiuchumi.